Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini hapa SNS tunahakikisha kwamba haupitwi na jambo, sababu mambo ni back to back. Ukizubaa kidogo tunapitwa. Bila shaka wengi mnamfahamu huyu mrembo anaitwa Lovely GINETTE ama GINETTE. Ana binti yake anaitwa Francia, ambao hivi karibuni, miezi ya hivi karibuni, wametokea kuwa maarufu mtandaoni kwa jinsi ambavyo wana connection na Diamond Platnumz, na inavyoonekana ni kwamba Lovely GINETTE ambaye ndo mama ana ukaribu, urafiki ama kabisa uhusiano na Diamond Platnumz ambao sio wa leo, ni wa muda mrefu, yani wamekuwa wamefahamiana way back. So hizi ni picha ambazo tunaziona ilikuwa ni za birthday yake ambayo ilikuwa ni wiki moja iliyopita. Ni mwanamke ambaye ana asili ya Madagascar lakini wanaishi Uingereza. So na binti yake huyo Francia ambao wamekuwa wakichat hapa na pale na kunogesha conversation huko Instagram kuhusiana na Diamond na vitu kama hivyo. Nilikueleza story nyingi sana kuhusiana na jinsi ambavyo kuna wakati walikuwa wanarushiana vijembe na Zari The Bosslady. Baadhi ya watu wakahisi kwamba naongea kitu ambacho si cha kweli, na mimi nikawaambieni kwamba I'm 100% sure kwamba hawa wawili wanatupiana vijembe kulipigania penzi la Diamond Platnumz inavyoonekana. Of course tunafahamu Diamond ni ex tu kwa Zari The Bosslady, lakini Zari amekuwa akiact kama vile anampenda sana Diamond, na umeona zile video za jana ilivyokuwa. Well, so story ni ipi hapa? Story ni kwamba binti yake sasa ambaye ni Francia jana alimchokoza mama yake, aliweka kipande kifupi cha video alafu akaandika "I hope you will not screenshot and post them." Akamtagi hapa mama yake Lovely GINETTE na kuweka emoji za kucheka. Na hii, mind you, ni katika kipindi kile kile ambacho Zari ameposti ile video ikiwa na Diamond Platnumz pamoja na wanaye kule South Africa baada ya Diamond kwenda kuwasalimia nchini humo. So muda mfupi Francia ambaye ni binti wa Lovely GINETTE akawa ameweka hii hapa screenshot, alafu mama yake akamjibu kupitia screenshot yake mwenyewe kwenye posti yake ambayo ni hii hapa, akasema "I will never do that." Akaweka emoji za kucheka. "Why should I? I don't like sugar, I got honey and that's enough baby." Kwamba mimi sina haja ya kuweka hizo screenshot. Kwa nini nifanye? Sitaki sukari, nina asali. Hicho kinatosha kabisa. Amemjibu hapo, unaona hiyo ni post yake Francia ambao ameirepost na kuweka maneno yake hapa. Aliahidi kwamba hataweka screenshot yoyote. And mind you, anamaanisha screenshot gani? Anamaanisha receipt za kwamba yeye na Diamond Platnumz wana kitu special kinaendelea. Na kweli amekuja kukionesha hicho kitu special katika posti hii hapa. So alichokifanya hapa, angalia kwa makini. Hii hapa ni simu, ni iPhone bila shaka, juu ya simu ya iPhone. Ame screenshot juu ya simu hapa, na simu inaonesha ni saa 3 na dakika 39 leo Jumapili, imeandika kabisa Sunday 14th November. Alafu angalia hii hapa now, hii hapa ni WhatsApp message ambayo imeingia. And angalia kwa makini hapa jina Diamond Platnumz. Of course kuna hiyo herufi, kuna hizo emojis za ngumi, sio, ambazo zinaficha maneno, lakini unaona kabisa hapa kuna D, kuna I O, alafu kuna LA, kuna MZ mwisho. So that's Diamond Platnumz. Alafu hiyo message sasa ya Diamond kuingia katika simu ya GINETTE inasema "Thank you so much babe." Unaona eh? So alimpongeza sehemu ama somewhere. Alafu katika hiyo screenshot akawa ameandika "You are doing great", kwamba unafanya vizuri. So ni Lovely GINETTE amempongeza Diamond kwa chochote kile ambacho ametaka kumpongeza, sijui ni kitu gani. So Diamond Platnumz akamjibu hapa "Thank you so much babe." You see that? Okay, sasa binti yake akaja kuirepost hiyo post ya mama yake hii hapa. Alafu alichokifanya ameweka wimbo wa Diamond Platnumz huu wa hivi karibuni ambao amemshirikisha Rema. So mashairi hapo ya Diamond, ile sehemu ya Diamond anaimba, na Francia mwanaye hajaandika chochote zaidi tu ya kuweka emoji za kucheka na kumpigia makofi mama yake kwamba safi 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 safi. So umenielewa sasa kinachoendelea hapa, na unaona kwamba akili yetu inazidi kuchanganywa zaidi. But hii haimfanyi Lovely GINETTE relax ama watu waamini kirahisi kwamba huu unaweza kawa ni ujumbe wa Diamond Platnumz. Well, pengine anahitaji kuja na uthibitisho mkubwa zaidi ya hiki ambacho amekiweka, kwa sababu mtu yoyote anaweza akasave jina Diamond Platnumz akaandika "Thank you so much babe" na vitu kama hivyo. Kwa namna ambavyo nimemfuatilia, Naweza kuamini huyu ni Diamond Platnumz kwa sababu gani? Inaweza kuwa ni kweli ni Diamond Platnumz kwa sababu huko nyuma amekwisha onesha screenshot za Diamond kuwa contact DM na maongezi ya kirafiki ambayo ni ya watu walio karibu sana na Diamond Platnumz, unamuona kabisa kwenye DM ikiwa na ile blue tick yake. So hawa watu ni watu ambao wanafahamiana, they are good friends. Sijui kama ni wapenzi, lakini anavyo act Lovely GINETTE inaonekana kabisa anamtreat Diamond Platnumz kama mtu wake wa karibu anayempenda na amewahi kuwa na something special. Lakini hizo receipts ameshazionyesha kwake yeye, lakini pia hata huyu binti yake Francia naye amekwisha onyesha DM ambazo zinamuonesha Diamond Platnumz akiwasiliana nao. Sasa hii game inakuwa inachanganya kidogo. Na by the way, Diamond Platnumz hajawahi kumexpose kwa namna yoyote, hata tu kwa post yoyote. Kwa mfano juzi hapa wakati anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, Diamond Platnumz hakumpost, hakusema chochote. Lakini katika siku ya kuzaliwa ya binti yake Francia ndo tulianza kumfahamu Francia, na mwanzoni watu walihisi kwamba Francia ndo anaweza kawa ni mpenzi wake na Diamond na nini, lakini ukiangalia ni binti mdogo sana kabla ya mama kuja kwenye picha. Katika hiyo siku ya birthday ambapo ni nyuma kabisa, miezi kama mitatu imepita, Diamond Platnumz aliweka picha tatu za kumpongeza Francia, binti wa Lovely GINETTE. Katika kufuatilia nikagundua kwamba muda mrefu sana, ilikuwa kama mwaka uliopita, muda mrefu sana, Diamond Platnumz aliwahi kumpa zawadi huyu binti na akamshukuru, thanks for the gift na vitu kama hivyo. Kuna muda anamuita daddy, anamuita baba, kipindi kile ambapo walikwenda Diamond anawania tuzo za BET, alimuita daddy na kuombea ufanikiwe, ushinde na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapo ndipo tukaanza kuifahamu hii familia, tukaanza kumfahamu Francia, then baadaye mama yake ndo akaja kwenye picha. Sasa hivi sasa Sterling amebaki kuwa mama yake ambaye anaicheza picha hii akiwa anaichukua hiyo nafasi kama mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz. Bado kikweli hatujui story kamili kuhusiana na uhusiano uliopo kati ya Lovely GINETTE pamoja na Diamond Platnumz, hatujajua bado. Lakini ni mwanamke ambaye unamuona ni mrembo, ana uwezo, ni tajiri, ana biashara zake, ana cars, ana magari ya kifahari, anayaonesha sometime, ana NGO zake, anafanya charity na wako vizuri, na ana familia watoto kama watatu. Yes, hii hapa ndio peji ya binti yake huyo Francia ambaye kiukweli hakuna anachokiwaza. Huyu hapa ni watoto wake wengine, kijana na binti hapa. Mkubwa ni huyu hapa ambaye jina lake ndo Francia, ambaye amekuwa karibu sana na Diamond pia, na ukiangalia peji yake nyingi, picha nyingi ambazo anaziweka ama video anazoziweka, amekuwa akisikiliza sana muziki wa Diamond Platnumz. So huyu ni binti ambaye mama yake ndio yule Lovely GINETTE ambao wamekuwa karibu sana na Diamond Platnumz. Na waona ni familia fulani hivi ambayo iko vizuri sana. Taona mengi sana bila shaka katika hii drama ambayo inaendelea. Tafsiri yangu sasa kwa hiki ambacho Lovely GINETTE amekiweka bila shaka ni kutaka kumrusha roho Zari the Bosslady. Unafahamu niliweka story wiki kama 3 ama 4 zilizopita walipokuwa wanarushiana vijembe. So huu ni mwendelezo mwingine wa back to back, ni unasema ni Clash of the Beauties. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.